Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake. Tumeona ameitolea jicho, yani ameitolea jicho kwa kiasi kikubwa sana. Ni tuseme kama mapenzi ya huu mchezo, tuseme ameingia miguu yote miwili, tunaweza kusema jinsi tunavyoona sapoti yake. Na pia vile vile nishukuru kampuni yangu wa Maisha Cashers and Food Life. Kiukweli tumejipanga vizuri na nawaamini wenzangu ambao tunakwenda kuperform katika tarehe 26 knockout ya mama phase 2. Tunachotaka tukuambia mashabiki zetu, knockout ya mama ipo na ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo waamini tu kupokea matokeo mazuri kutoka kwetu. Nimejipanga vizuri kwa sababu nakwenda kutetea mkanda wangu, ina maana bado nautaka na anaokuja naye pia anautamani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kuwa ubingwa unabaki Tanzania na unabaki kwa Mafia Boxing Promotion, kwa sababu wengi wanautamani, sio mimi tu, yani watu wengi wanautamani mkanda wa WBC ya Afrika. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, nitahakikisha nitapigana kadri ya uwezo wangu ili nihakikishe tu mkanda unabaki hapa hapa Tanzania. Kambi ya South Africa tunashukuru Mungu tumeenda salama na tumerudi salama. Maandalizi yalikuwa ni mazuri, ukiangalia hata katika sparring tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kutoka kwao, tunaamini nao pia kuna vya kwetu ambao wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuonyesha mchezo mzuri siku ya tarehe 26. Ninachotaka tu kuwa promise mashabiki zangu waje washuhudie knockout ya mama. Ninachotaka tu kuambia mashabiki zangu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, I must win December 26 December